Marko 5 mstari wa 25. Ningetaka tupate picha kamili. Tuanze 21. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipo muona akaanguka miguuni pake akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu wakafuatana wakimsonga songa. Verse 25, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari ya Yesu, alipita katikati katika mkutano kwa nyuma, akaliguza vazi lake, maana alisema, nikiyaguza mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona na msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyeniguza mavazi yangu? Wanafunzi wale wakamwambia, je, wawaona mkutano wanakusonga songa, nawe wasema ni nani aliyeniguza? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hili. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Verse 34, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa imani, kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Bwana alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo, ndugu zangu na dada zangu, tumekuja kwa ibada hii tukiwa na matumaini makubwa. Si kama siku zingine ambazo twaja, lakini leo twaja na matumaini tukitarajia kupokea uponyaji. Na ikiwa mtu aliye mahali hapa ni mgonjwa na amekuja akitarajia siku ya leo ni siku yake atapona. Tuna wadugu hapa, tuna wadada hapa, wameugua, wameomba, wameombewa, wametembea kutafuta matibabu katika sehemu mbalimbali, lakini hawakupona, hawajapona. Wametumia, wamegharimia matibabu, wametumia fedha nyingi kutoka kwa daktari mmoja hadi mwingine. Lakini nashukuru Mungu siku ya leo kwamba Mungu aliyemponya mama aliyegonjeka miaka 12, huyo Bwana Yesu yuko mahali hapa leo na yeye atamponya. Yesu aliponya miaka zaidi ya 2000 iliyopita, na nguvu zake za uponyaji bado ziko hapa leo, kwa sababu yeye Kristo yu hai. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Neno la Mungu linatuambia kwamba mahali watu wawili watatu wapo kwa ajili ya jina langu, nami Mungu niko mahali hapo. Kwa hivyo sasa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Jina lake yule ambaye yuko mahali hapa anaitwa Jehova Rafa. Roho Mtakatifu, mahali hapo pana kufunguliwa kwa utumwa. Na leo ninataka kusema kwamba kila aina ya utumwa wa magonjwa katika miili yetu utaondoka. Kila aina ya utumwa wa magonjwa ya mioyo na nafsi, magonjwa ya dhambi, hata nayo magonjwa yale, hata yale yataondoka. Tutaponywa kutoka magonjwa haya yote. Na Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kuhusu wakati moja Yesu akitembea akifundisha, na alikuwa ametoka ng'ambo moja na akafika ng'ambo nyingine, na watu wengi wakakusanyika kumsikiliza. Ilikuwa ni kawaida kwamba mahali Yesu anaingia, mahali Yesu anafika, watu wanaingia kumsikiliza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunamuona Yesu hapa, watu wanamzunguka, watu ni wengi, na akaanza, kabla hajaanza watu wakaja, na mtu mmoja jina lake Yairo akaja na akamwambia, Mwalimu, binti wangu ni mgonjwa sana. My daughter is sick. Binti yangu ni mgonjwa, ni mgonjwa sana, yu katika hali ya kufa, na naomba kwamba uje umwekelee mkono apate kuishi, apone na apate kuishi. Na Yesu akamwambia, tutaandamana na wewe. Na walipoanza safari, Biblia inasema mkutano ule wote ukaondoka na yeye. Watu wengi kweli, bahari ya watu wamemsonga, na anaenda kwa Yairo. Na akiwa kwenye safari kwenda kwa Yairo, mama mmoja akasukumana na watu. Na Biblia inatuambia huyu mama alikuwa mgonjwa miaka 12. 12 years alikuwa mgonjwa, alikuwa anafunja damu, na hali yake ilikuwa ngumu. Alikuwa ametafuta matibabu kwa watu wengi sana, alikuwa ametafuta, na Biblia inasema alikuwa hajapata, akatafuta hapati, akagharimiwa, akatumia fedha zake zikaisha, hajapona miaka 12. Na akiwa katika hali ya kukata tamaa, akasikia kuhusu Yesu na akajipa, akasema, wacha nijaribu mara hii tena, sijui kama nitapona, lakini nimesikia kwamba Yesu anafanya miujiza. Nyakati miaka 12, huyu mama maisha yake hayakuwa rahisi, maana miaka hii 12 ilikuwa miaka ya uchungu mwingi sana, ilikuwa miaka ya kutengwa, kwa sababu Wayahudi waliamini kwamba mtu aliye na magonjwa kama haya, yeye ni najisi, tena yeye ana dhambi. Kwa hivyo huyu mama alitengwa na wengine, hangeweza kutangamana na jamii yake, hangeruhusiwa kuenenda kwa mikutano. Watu najisi walivalishwa mavazi la kuonyesha kwamba yeye ni najisi, ili asikuguze, maana akikuguza na wewe unakuwa najisi. Kwa hivyo kando na uchungu wa magonjwa, pia huyu mama alikuwa na uchungu wa kutengwa na watu. Alikuwa anaishi peke yake, alikuwa nafikiri, alikuwa anajihurumia na anajiuliza, je, ni mimi nilitaka kuwa mgonjwa? Kwa sababu mtu akiwa mgonjwa anawahitaji wengine, anahitaji watu wa kumtia moyo, anahitaji watu wa kumwambia atapona. Lakini huyu mama, kwao watu wengine, yeye ni najisi. Kwa hivyo anaishi peke yake ili asiweze kuwanajisi wengine. Tena alikuwa ni mgonjwa, tena ni maskini, kwa sababu ametumia vitu vyote, fedha zake zote hakuna, kwa sababu vyote vimeenda kujaribu kupata matibabu. Lakini badala ya kuwa na afya, Biblia inatuambia kwamba akaendelea hali yake kuwa mbaya zaidi. Huyu ni mama alikuwa na huzuni, lakini aliposikia kuhusu Yesu akasema, nitajaribu mara hii moja. Na ninafikiria kwamba alijaribu kuangalia afanye namna gani, kwa sababu haikuwa rahisi, ataenda namna gani na yeye ni mtu najisi. Akaamua kwamba mavazi ya watu najisi anayaweka kando, kwa sababu akionekana atafurushwa. Na akajaribu kupenya na kupenya, akasukumana. Na unajua mtu ambaye amekuwa akifunja damu miaka 12 ni mtu mdhaifu, lakini alijitia moyo, alijikaza, alijiamini na akaamini kwamba akiguza vazi la Yesu, kwa sababu hata hakuona kana kwamba Yesu atakubali kumponya, kwa sababu yeye ni najisi. Yesu atakubali kuongea na yeye kwa sababu Yesu ni Myahudi, na hata kwake pia huyu mama ni najisi. Lakini nashukuru Mungu kwamba huyu mama alikuwa mama wa imani, akasukumana na akapenya, Na Biblia inatuambia akafika mahali na akaguza vazi la Yesu. Na alipoguza vazi la Yesu, Biblia inasema kwamba mara tu ugonjwa wake ukaisha, akapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu akahisi kuna nguvu zimemtoka. Na Biblia inatuambia Yesu akauliza, ni nani ameniguza? Na wanafunzi wanamshangaa, si watu wote wanakuguza? Si watu wote wanakusunguka na kukusonga songa? Wewe watu wanakuguza. Lakini Yesu alihisi kuna nguvu zimemtoka. Na mama akajitokeza, hajui kama atanyang'anywa uponyaji wake, hajui, kwa sababu yeye aliishi akiwa najisi. Lakini Yesu si kama wanadamu. Yesu hakuwa kama wale Wayahudi wengine, hakuwa kama walimu wengine. Yeye mama akajitokeza na akapeana habari zake, na akasema, mimi nimekuwa mgonjwa, mimi nimekuwa najisi kwa miaka 12, nimesumbuka sana, na nikasema nikiguza vazi lako Yesu nitapona. Na hivyo ndivyo imekuwa, nimeguza vazi lako na nimepona, sasa nimepona. Na Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Na ujumbe wetu ni leo ni kwamba imani yako inaenda kukuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani yako inaenda kukuponya. Si haijalishi hadithi yako. Sisi zote tulio mahali hapa, kuna watu wana historia, wana historia ya magonjwa ya mwili, wana historia, wana ripoti mbalimbali. Wameenda, daktari ametoa ripoti ya aina hii, akitafuta matibabu kwingine, daktari anapeana ripoti ingine, mpaka unachanganyikiwa. Tuna maripoti mingi kutoka kwa madaktari. Kuna watu wameishi na uchungu na wametumia fedha nyingi. Labda hii hadithi ya mama huyu inakufiti wewe, inakusugumzia wewe jinsi ambavyo umesumbuka. Labda ni zaidi hata ya miaka 12, labda ni michache kuliko miaka 12, lakini ni hivyo umeteseka. Lakini leo hii, siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo, imani yako ukimwamini Kristo na ushiriki ibada hii, ushiriki kikombe hiki, damu ya Kristo na mwili huu ambao uliteswa kwa ajili yako, imani yako inakuponya. Haijalishi ni ugonjwa wa miaka mingapi, haijalishi ni mateso gani umepitia, haijalishi ni uchungu kiasi gani, haijalishi the doctor's report, haijalishi ripoti ya daktari. Inaweza kuwa ni kwamba hauwezi kupona. Ripoti hizo zimekuwa, na naamini kwamba yule mama alikuwa na ripoti ya aina hiyo, kwamba wewe magonjwa yako wewe utaishi nayo, hauwezi kupona. Lakini alipogusa vazi la Yesu alipona. Ndugu yangu, dada yangu, imani yako inakuponya. Somebody say amen. Imani yako inakuponya. Yesu ni yeye yule jana, leo na milele. Yesu yu hai, yeye hajabadilika, yeye hajapungukiwa na nguvu, yeye bado ni mponyaji. Yeye aliyeponya siku zile anaponya leo hii. Yule aliyeponya yule mama baada ya kugonjeka miaka 12, yeye anaponya hata leo. Praise the name of the Lord. Na nashukuru Mungu kila mara tukiwa na ibada kama hii, watu wengi wamepona na watu wameshuhudia kwamba mkono wa Mungu umahali hapa na upo pamoja na sisi. Imani yako inakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wanadamu. Daktari ni wazuri, wanatusaidia, lakini wao ni wanadamu. Lakini kuna daktari mkuu ambaye ni Yesu, na yeye ana uwezo mkubwa, yeye ana mamlaka juu ya miili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoangikwa msalabani, sema na yote yamekwisha, na hapo ndipo magonjwa yote yalishughulikiwa msalabani. Labda yawezekana si magonjwa ya kawaida, lakini magonjwa ya dhambi. Mioyo yetu inaugua kwa sababu ya dhambi na mateso ya dhambi na kuteswa Na hatia kwa ajili ya mambo tuliyoyafanya na hali ambazo tumepitia katika maisha. Umezaliwa mara ya pili, lakini hata hivyo unaishi katika hali ya dhambi, katika dhambi ya siri, na unaumia. Maana hakuna ugonjwa ambaye haumizi. Hata dhambi inaumiza. Dhambi yaonekana nzuri wakati inatendwa, yaonekana starehe, lakini baadaye mioyo huugua. Kila mtu anapofanya dhambi, na dhamiri yake inamstaki, dhamiri yake inamhukumu, dhamiri yake inamwambia umefanya dhambi. Akiingia kanisani asikie kuhusu dhambi, dhamiri yake inamtesa, inamprika, inamsumbua. Na kuna watu wameishi na magonjwa ya dhambi. Lakini leo hii Yesu Kristo alipokufa msalabani, Isaya anasema katika Isaya 53, na amechukua dhambi zetu zote msalabani. Amechukua dhambi zetu msalabani. Na hata leo mtu akimwamini Kristo, hata ugonjwa wa dhambi anaponywa. Hata yeyote aliyerudi nyuma, hata yeyote ambaye amefanya dhambi, hata yule ambaye hajaokoka, ana nafasi ya kumwendea Kristo na aguze fasi yake kwa imani. Amguze Kristo kwa imani. Amwambie Kristo, nimeteseka, magonjwa haya ya dhambi, tabia hii imenisumbua, imenitesa, nimeificha. Nakaanga kwa uoga na kwa hofu. Watu wangu, mtu fulani asijue, marafiki zangu wasijue, mume wangu asijue, mke wangu asijue, watoto wangu wasijue, nimeteseka, nimeumia. Lakini leo Kristo, ninakuguza kwa imani, ninakuamini, uniondolee dhambi hii. Na Biblia inasema katika barua ya Yohana wa kwanza 1 mstari wa 8 na 9 kwamba tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na kweli haimo ndani mwetu. Lakini Mungu ni mwaminifu na wa kweli. Tukiungama dhambi zetu ni wa haki, atatusamehe, atatutakasa, tutakuwa wasafi. And how I pray that somebody, a sinner today, mwenye dhambi leo, atamguza Bwana Yesu kwa imani. Akimguza kwa imani hawezi kurudishwa. Huyu mama alikuwa hana hakika kama Kristo atamkubali. Na hivyo ndivyo huwa hatuna hakika. Wakati tumekosa, wakati tumetenda dhambi, hatuna hakika kama watatukubali. Hatuna hakika kama watatusamehe. Lakini leo Kristo ni tofauti na wanadamu. Kristo ni tofauti na wengine. Tukimzungumzia, tukimwendea kwa imani, yeye atatutakaza. Haleluya. Basi tuna matumaini makubwa kwa sababu Kristo anayeponya magonjwa ya kawaida yuko mahali hapa. Anayeponya magonjwa ya dhambi yuko mahali hapa. Mtu aseme amen. Walio wagonjwa magonjwa ya hisia, emotional sicknesses. Kuna watu ambao si wagonjwa wa mwili, lakini mioyo yao ina majeraha ya muda mrefu. Katika safari ya maisha walijeruhiwa katika mahusiano yao na watu. Kuna watu waliowaumiza na wameishi wakiwa wagonjwa. Na chanzo ya magonjwa mengine ni magonjwa ya moyo, ni emotional sicknesses. Biblia inasema moyo ulio na amani ni afya kwa mwili. Sasa mioyo migonjwa haiwezi kufanya mwili wa mtu uwe na afya. Alijeruhiwa, alitendewa vibaya, somebody was abused, alitumiwa vibaya, alijeruhiwa, alitendewa tendo ambalo analikumbuka ni miaka 5, ni miaka 10, ni miaka 20, lakini analikumbuka kana vile ni jana.
Labda akiwa mtoto akapitia hali zingine akilelewa, labda wale waliomlea labda si wazazi wake, ama labda ni jamii, ama ni wazazi wake, lakini akapitia hali ambazo ni ngumu na kuna vidonda hizo ni wakati wa utoto, lakini anazikumbuka. The scars, hizo majeraha ni mabichi kana vile ni jana alijeruhiwa, ni leo amejeruhiwa. Was mistreated, akanyang'anywa vitu vyake, ahadi alizopewa zikavunjika, ameumia, analia mpaka leo, ana burdens ambazo analibeba, si kwa sababu alikuwa amekosa, lakini kutokana na mahusiano na mambo mengine, out of nowhere. Na mara nyingi anaishi kujiuliza, why, kwa nini Mungu ni mimi nikabeba mizigo hii? Kwa nini Mungu ukaona nikuwe hivi? Majeraha ya mioyo. Watu walio katika ndoa wengine wamejeruhiana na kila mtu anavumilia kwa sababu ya hali, lakini majeraha yamo, amejeruhiwa. Anasema laiti ningalijua, singaliweza, singaliingia katika ndoa hii, lakini sasa sina la kufanya. Maumivu ni makali na kila mara, kila siku, na hana njia ya kutoka katika hali hiyo. Kwa hivyo majeraha haya hayaponi, na kila siku kuna kitu kidogo ya kuyafanya, kuyachokola, ya kuwe mabichi kila siku, mpaka mtu anajidunisha. Watu wamepoteza ile hali ya kujiamini kwa sababu mioyo yao ni magonjwa. They don't have confidence in themselves. Hawajiamini, hawaamini watu, wanachuki, wanachukiza, wanachukizwa kwa haraka, wanakasirishwa kwa haraka kwa sababu wao ni wagonjwa. Mioyo yao inatoa damu. They are bitter with life. Wanachukia maisha. Kila siku ndio ni Mkristo, lakini anatamani kulipisha kizazi kwa mtu fulani. Analipisha kizazi. Hata ni kwa watu wengine. Kuna watu waliokufa wakakufa zamani, lakini bado majeraha waliotujeruhi yako, bado tunawachukia, bado tunataka kulipisha. And your body and your heart. Na moyo ule mgonjwa unafanya mwili wako uwe mgonjwa. Unajuta, yale majuto yanaonyesha the regrets. I wish I know, I wish I knew, I wish, I wish. These words, maneno haya yanaonyesha moyo ambao ni mgonjwa. Na mambo mengine hata hauwezi kuyaelezea. Mengine ni siri umeishi nazo, unasema haya ni mambo yangu, hizi ni siri ninaishi nazo na siwezi kumwambia mtu mwingine, lakini ninaugua. Hata leo hii magonjwa haya Yesu anawaponya leo katika jina la Yesu, na imani yako itakuponya. Hauwezi kuendelea na hali hiyo, hauwezi kuendelea na uchungu wa aina hiyo, hauwezi kuendelea na maisha ya hasira and revenge today. Imani yako leo ikuponya utoke katika hali hiyo. Magonjwa haya yapone, wachilie, wasamehe, na leo neema ya Mungu ishuke ikusaidie kuwasamehe na kupona katika jina la Yesu. Ni mtu mmoja tu ambaye ni Yesu, na yuko mahali hapa na anaweza kutuponya. He is able to heal us. Yawe ni magonjwa ya mwili, Bwana ana uwezo wa kuyaponya. Yawe ni magonjwa ya kihisia, magonjwa ya mioyo, Yesu ana uwezo wa kuyaponya. Yawe ni magonjwa ya dhambi, Bwana Yesu ana uwezo wa kuponya.